Wizara imekuwa ikitoa mafunzo rejea katika maeneo mbalimbali. Miongoni mwa maeneo ambayo imekuwa ikitoa mafunzo rejea ni pamoja na Mbozi. Katika mafunzo hayo, miongoni mwa watu ambao wamekuwa pia wakishiriki katika mafunzo hayo ni Mzee Joseph Kabuji. Mzee huyu amekuwa ni mzee wa mfano na alianza ufugaji muda mrefu na alishaanza kulima pia malisho kwa muda mrefu. Kutokana na manufaa ambayo yameonekana katika kilimo hiki cha malisho na faida ambazo zimekuwa zikionekana, imekuwa ni muhimu sana kwa wafugaji wengine kuendelea kujifunza kutokana na uzoefu ambao amekuwa nao mzee huyu. Hivyo basi, katika kazi hii ambayo tumeifanya, moja kazi kubwa au ishu kubwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba elimu hii ya kilimo cha malisho inasambaa kwa wafugaji wengi zaidi. Na tumeshirikiana na wafugaji ambao wameweza kuhudhuria kwa huyu mzee ili kuja kupata mafunzo, na wafugaji hao wameshiriki kikamilifu kwa kuangalia na kuona masuala mbalimbali yanayohusiana na kilimo cha malisho. Moja ni jinsi ya kulima malisho, ni namna gani ambavyo mtu unaweza ukalima malisho. Lakini pia wameangalia namna ambavyo malisho yanaweza yakahifadhiwa na yakaweza kutumika kwa wakati mwingine. Lakini pia wamejifunza njia mbalimbali za kuhifadhi malisho, ikiwa ni kipindi hiki ambacho ni cha kiangazi na pia kipindi ambapo mvua zinanyesha. Kwa hiyo malisho, pamoja na kwamba unaweza ukalima, lakini unaweza pia ukayahifadhi na yakatumika kipindi ambacho ni cha uhaba wa malisho. Kwa hiyo wafugaji wamejifunza, wameona njia mbalimbali za kuhifadhi malisho, na njia mojawapo waliojifunza ni njia ya kufunga kwa kutumia box. Na wengi wameona ni faida gani ambayo unaweza kuifanya au ni faida gani wanaweza kupata kutokana na kufunga malisho kwa kutumia hili boksi maalum. Lile boksi malisho yanapofungwa kwenye boksi ni rahisi kuhifadhiwa na ni rahisi kuhifadhi malisho mengi katika eneo dogo.
Jamani, wafugaji wetu wote sasa hivi tufuge kwa tija, tusifuge kwa mazoea. Sawa eh? Ni vyema kile tunachokipata kupitia wenzetu huwa wafugaji wa muda mrefu wenye elimu ya muda mrefu, basi tuwatumie wale. Tuna wataalamu, lakini pia hata hawa wafugaji ambao ni wa muda mrefu ni wataalamu ambao tunaweza tukawatumia. Kwa hiyo niwaombe kile ambacho tumekipata hapa twende tukakifanyie kazi kule.
Kawe chachu. Mafunzo haya ufugaji wa ng'ombe ni endelevu, na nimeshasema hakuna mradi mzuri, we nenda uendako, ambao unaweza kufanana na ufugaji wa ng'ombe. Na niwaambie kabisa, mimi kwa umri wangu na umri wa kina Isabela Mwambene, kwa sasa hivi kufanya shughuli yoyote ya biashara sio rahisi, lakini ufugaji wa ng'ombe naweza. Nikiwa na ng'ombe watatu, nikawa na nyasi, naweza nikafanya hata kama nina umri huu. Kwa hiyo naomba, hii ndio miradi ya uzeeni, naomba mkafanye. Naomba mafunzo haya yakawe sio maigizo, tukafanye kwa vitendo.
Kwa Isabela Mwambene kutoka Ivwanga, kata ya Mlowo. Kwa kweli tunashukuru sana kwa elimu ambayo tumepata. Ni mfugaji wa muda mrefu, lakini kutokana na kuendelea kujifunza, kuna vitu vingine ambavyo naona kwa kweli ni muhimu tuendelee kuvitendea kazi. Vingine unajifunza alafu naachilia. Ukiachilia, kwa kweli kuna kitu ambacho unaona kinapungua katika ufugaji wako. Tunashukuru kwa vile wanavyoendelea kutufundisha na sisi tunaosikia tukayatendee kazi.